Ujumbe uliofanya Waislamu wengi kuwa Wakristo.
Since I was born, I have never heard any Muslim sheikh or any Muslim imam
Hii ndiyo sababu iliyonifanya niwache Uislamu. Tangu nimezaliwa sijawahi kusikia shehe yoyote wa Kiislamu au imamu yoyote wa Kiislamu kutoka popote duniani ameongea na Allah.
from this world that says Allah has spoken to him. This reminds me of Deuteronomy chapter 42, verse 51, that says, no human being has ever spoken to Allah.
Hii inanikumbusha na kunirudisha katika Qur'an sura ya 42 aya ya 51 ambayo inasema kuwa hakuna mwanadamu yoyote amewahi kuongea na Allah.
But I saw plenty Muslim sheikhs and imam who said they are communicating with demons. That also reminds me
Lakini nimeona mashehe na maimamu wengi wa Kiislamu ambao wanasema wanaongea na majini, wanaongea na mapepo.
chapter 18 and verse 17 that says, human beings speaking to demons and jinn because Allah has given you control over them.
Hii pia inanirudisha katika Qur'ani sura ya 27 mstari wa 17 ambayo inasema mwanadamu anaweza kuongea na majini na mashetani kwa sababu Allah amewapa nyinyi mamlaka juu yao.
But the word of the Lord said in the Bible, the true word of God said in the Bible, all through the ages, all through the ages, from the time of Adam, God has been speaking to men till today.
Lakini Biblia, neno la Mungu linasema kutoka katika kitabu kile cha Biblia, neno halisi la Mungu linasema kutoka katika kitabu cha Hesabu kuwa Mungu anaongea na wanadamu kwa njia ya manabii.
God has been speaking through the prophets. When you read Numbers chapter 12, verse 68, God has been speaking through prophets.
Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8.
And when you read Deuteronomy chapter 18, verse 8 to 19, God has been speaking.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
And when you read Jeremiah chapter 31, verse 24, God is speaking. Do you know what is so amazing?
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
God has promised the entirety of mankind that he will be speaking to men every individual
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, si kwa mafumbo.
directly. When you read Joel chapter 2, verse 28 to 29, he will ordain the entirety of mankind.
Pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18 mstari wa 18 na 19, neno linasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomuamuru.
He said, he will pour out his spirit in all mankind, in all flesh mankind. And everyone will begin to see vision. They will begin to dream dreams, and they will begin to prophesy.
Hata itakuwa mtu asiyesikiza maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu, nitalitaka jina lake.
You will begin to see vision that God will communicate through vision and dreams through the words of prophets.
Pia katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 33 na 34, bado Mungu anaonesha kutumia mwanadamu, manabii, kuwa sauti yake hata hivi leo.
Yes, that was the original plans of God to mankind.
Ni tofauti kabisa na Qur'ani ambayo inasema hakuna mwanadamu aliyeongea na
And how did it come to pass? Jesus Christ, our Lord, when he came, he went to raise up the prophets.
Mungu, ila wako majini na mashetani ndio wanaoongea na wanadamu.
And he said, when he goes away, when he ascended he will send
Zaidi ya yote, Mungu ameahidi kuongea na kila mtu na kila mtu mmoja mmoja.
And that is the Holy Spirit. He will come and comfort.
Tunarejea kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28.
He will abide with us forever. When you read Joel chapter 14, verse 17, that is a reminder that Jesus Christ is the promise of the Father.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wanawake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu watapata maono.
And when Jesus ascended into heaven, he has sent us the promise of the Father in the book of Acts in verse 1 to 4.
Tena juu ya watumishi wenu wa kike na wa kiume nitamimina roho yangu.
In that overpowering, as the rushing mighty wind, when the manifestation disciple of Jesus were in one accord, praying and the from heaven.
Hapa Mungu ameahidi kuongea na kila mtu, sio tu nabii bali yoyote. Roho wa Mungu akiwa ndani yako ni zaidi ya uwepo wa Mungu.
Oh my God, came rushing mighty wind, and filled the house, and the Holy Spirit rested on every one of them.
Watu wanatakiwa kuona maono, wanatakiwa kuota ndoto na kutabiri na kufunuliwa yajayo, sio kumuuliza jini kuhusu mambo yako ndo akuambie kesho yako.
And they began to speak in new tongues. And Jesus said that communications and access to the Holy Spirit to communicate is coming home again.
Mungu atawasiliana na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia neno la unabii, mafunuo ya Mungu. Anaongea na watu sasa.
You must have the Spirit of God in you to communicate God through baptisms of the Holy Spirit.
Mungu aliyewakabidhi watu wake kwa majini ni Mungu gani sasa? Mungu ameagiza kwenye Biblia hakuna urafiki kati ya mwanadamu na majini na mapepo.
Through the baptisms of the Holy Spirit, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Hata Yesu alipopaa aliahidi kutuletea Roho Mtakatifu, sio majini kuwa ndo mwongozo wetu.
Now, as he taught us in Matthew chapter 28, verse 19.
Ukitaka kusafiri umuulize jini, ukitaka biashara umuulize jini, ukitaka kufanya kitu fulani umuulize jini.
Matthew chapter 2, verse 29. Except a man is being born again, you can never enter the kingdom of heaven.
Sivyo? Aliwaambia mitume wake, msitoke humo hata mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu.
So you must qualify to have that access to come
Tunarejea kile kitabu cha Yohana 14:16, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
So the qualifications by which you communicate with God is to have the Holy Spirit in you.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
No means in all the religions of the world, no man have an access to speak with Christian.
Ili kuwasiliana na Mungu ni lazima uwe na Roho wa Mungu.
In all the religions, no religion have an access to speak or communicate with God except the Christian faith.
Ndiyo maana mitume walipojazwa na Roho Mtakatifu walikuwa majasiri na kusema kwa lugha mpya. Namna ya kumpata Roho Mtakatifu ni lazima kuzaliwa mara ya pili kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Why is it important? Why is communicating with God important?
Jua kuwa katika dunia hii hakuna imani nyingine zaidi ya Ukristo inayowasiliana na Mungu, kwa sababu hawana Roho wa Mungu atakayewaunganisha na Mungu na kuongea na Mungu.
Hear this. Because the source of your consultation determines the moral values you impart your community. I repeat it again.
Wanaishi gizani, wakiwa na shida wanauliza majini na wanayafuga.
Because the source of your consultation determines the moral values you impart in your community.
Wakiwa na safari wanauliza mapepo, wanauliza mashetani, wanauliza majini, niende au nisiende?
So therefore, the Muslim are consulting for help
Hawana Roho wa Mungu. Mwenye Roho wa Mungu hahitaji hirizi, hahitaji kuwa mganga.
because their leader, Prophet Muhammad, has encountered with the demons and go to Hira.
Yaani uwe mganga na ni mtumishi wa Mungu, unauza mizizi na uchawi na ni mtumishi wa Mungu, na ni kiongozi wa Mungu.
What value can you get from a demon? Ask yourself this question.
Roho Mtakatifu anatosha kumjulisha kila mwanadamu mambo yote yaliyopo na yajayo.
Apart from wickedness, agony, anger, malice, terrorism, banditry, kidnapping, charm, etc.
Hivyo hakuna dini yoyote duniani inayomjua Mungu na kumtumia au kutumia Roho wa Mungu zaidi ya Ukristo wa kweli.
When you read Quran chapter 9, verse 2 and Quran chapter 9, verse 29. Killing, murders,
Kuwasiliana na Mungu ni muhimu kwa sababu chanzo cha mawasiliano unachopokea na kufuata na kutii na kupokea maelekezo yake ndicho kinachokutengeneza na kuzalisha kwako maadili, tabia na kila kitu katika jamii yako.
misfortunes. While the Christians always consult God because we believe in the only begotten Son of God, and He has given us a legal right to be called the sons and daughters of God.
Kama Mungu wako anasema hawasiliani na wewe kamwe, na kila shida mwalimu wako ni jini, utajua ni maarifa gani yanayokuongoza kwa hicho unachodhani kuwa ni dini.
When you read John chapter 1, verse 12, the question is, if you are a son or a daughter of God? Answer this question.
Hivyo Waislamu wanawasiliana na majini, na Qur'ani imesema wazi katika sura ya 42 aya ya 51, hakuna mwanadamu aliyewahi kuongea na Mungu, ila wanadamu wamehusika na wameruhusiwa kuongea na majini.
What values you impart Think about it. Now, I met this group of people. And they are Muslims.
Chanzo cha maadili yao kina uhusiano wa moja kwa moja na majini na mapepo na mashetani.
So they have watched me. I mean, they watched my
Mtume wao Muhammad amekutana pia na majini katika pango la Hira.
TikTok, Instagram, and Facebook.
Ikiwa kiongozi wao wa imani amefanya haya, jiulize mwenyewe ni Mungu gani wanayemwabudu na kumtumikia.
So they have approached me. I was so happy and I was open to answer their concerns.
Hapa ni nje ya matukio ya ajabu ya ugaidi katika dini hiyo, kuua, uchawi, unyanyasaji wa watoto.
And one of them asked me this question. He said, "Sir, what was the reason you left Islam? Why do you decide to spirits?"
Kiongozi anayejiita wa Mungu, mtume wa Mungu, nabii, unaoa katoto kadogo kwa njia ya kumsaidia.
I smiled. Then I said to him, well, very simple. One of the reasons, I have many reasons, but one of the reasons I left Islam is because of the reality I have discovered about the Hajj, the fifth pillar of Islam.
Ilikuwa ni sawa kweli? Ukisoma Qur'ani sura ya 9 mstari wa 5 na Qur'ani sura ya 9 mstari wa 29 inahalalisha kuua, wakati katika Ukristo upendo ni lazima.
Then he said, what about the Hajj?
Sio wote ni watoto, bali wote waliompokea ndio walifanyika watoto wa Mungu, ni wale waliaminio jina lake pekee.
Then I said, Hajj is what I loved when I was a Muslim. No any Muslim is not dreaming that will tell you that he's not dreaming to go to Hajj, because there is a price that comes with Hajj.
Niliwahi kualikwa kuongea katika jimbo la Nasarawa.
When you go to Hajj and come back, your name, you have the title Alhaji.
Baada ya kuongea nao, nilikuwa na makundi ya watu ambao ni Waislamu. Walisema wanaona jumbe zangu mitandaoni, hivyo wanaswali juu yangu.
Woman, you will be called Haji. Price that there is this Hajj that come with it.
Walisema, ni sababu gani iliyokufanya uache Uislamu?
So they were so possessed, One day they like me to go to Hajj to see the Kaaba and worship God in the Kaaba.
Kwa nini umeamua kumfuata Yesu Kristo? Nilitabasamu. Niliwajibu, ziko sababu nyingi, lakini moja kati ya hizo ni kwa sababu ya ukweli uliogundua na niliogundua kuhusiana na hija, nguzo ya tano katika Uislamu.
Where I So he said, it's about time restored the Kaaba to worship. Now, the Quran said in Quran chapter 3, verse 91, it said pilgrimage to the house is obligatory for those who can to go there.
Waliniuliza kuna nini katika hija? Niliwajibu, hija nilikuwa na nikiipenda sana kama Muislamu wakati huo. Hakuna Muislamu yoyote asiyetamani kwenda hija, kwenda kuhiji, kwa sababu ukienda kuhiji ukirudi utaitwa alhaji, na kama mwanamke utaitwa alhajia.
That means if the duty got if you have financial access to go there, because it's once In a lifetime, some people may not go because of
Umetimiza Nguzo ya tano katika nguzo tano za dini ya Uislamu.
financial
Ni ndoto yangu pia, ni ndoto ya wengi kwenda Kaaba na kumwabudu Mungu, ambapo tunakutana
But I was so possessed with going to Hajj. So I decided to make a research curiosity led me to research in the Quran about the Hajj.
na kuswali mara tano, tunaabudu. Qur'ani inasema katika sura ile ya 3 aya ya 97 inasisitiza kwenda hija kama utakuwa na kipato, nafasi ya kifedha.
My research based on the Quran, I was not satisfied.
Hivyo nilitamani sana kwenda huko.
Then I remembered that the Quran referred me to go to the Bible in the book of Leviticus chapter 10 verse 97 and the Quran chapter 16 verse 43.
Niliamua kufanya utafiti katika Qur'ani kuhusu hija. Utafiti wangu uliegemea kwenye Qur'ani yenyewe. Qur'ani ilinielekeza kwenda katika Biblia katika sura ya 10 mstari au aya ya 97 na sura ya 16 aya ya 43 za Qur'ani ambazo zinaeleza kuwatafuta watu wa kitabu wa Kristo ili kupata nuru, ili kupata mwongozo.
It says, go to the Quran that I would understand that the people of the scripture to see the light there. So I decided to go to the people of the scripture in the Bible.
Niliamua kwenda kwa watu wa kitabu katika Biblia
And discover Kaaba is, because I know the Bible is where Muhammad purchased his Quran.
ili kugundua nini maana ya Kaaba, kwa sababu najua Biblia ndipo alipochukua au alipotoa Qur'ani yake huyo Mtume Muhammad.
Then, when I opened the Bible, I was making a research in the Torah, and I stumbled in the scripture that I think, in my opinion, the Muslim world have never seen before.
Misingi yote ya Qur'ani imetoka katika Biblia, vitu vingi vimechukuliwa kutoka huko. Nilifanya utafiti katika Torati, nilikutana na andiko ambalo nilidhani Waislamu duniani hawakuliona kabla.
The Islamic world have never seen before. And this scripture will literally blow your mind.
Ulimwengu wa Kiislamu huenda haukuliona.
When I stumbled on this scripture, this is where my turnaround
Andiko hili litakushangaza, na hapo ndipo nilipoanza kugeuka.
This scripture is in the book of Leviticus, chapter 26,
Ni kutoka katika kitabu kile cha Walawi, Mambo ya Walawi sura 26 ule mstari wa kwanza na wa pili.
Leviticus chapter 26, verse 1 and 2. I paraphrase it. So I stumbled on this I
Msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Jesus said, do not make idols, set up a statue, stone pillar, or capstone to worship. I am the Lord your God.
Zishikeni sabato zangu na kupastai patakatifu pangu.
I am Jesus, your God. Keep the religious festival and go church or I am worship.
Mimi ndimi Bwana. Nakumbuka kutokana na utafiti wangu, Kaaba ni jiwe jeusi, na Waislamu kutoka duniani kote lazima kwanza watafute uelekeo wa Kaaba, ndipo waabudu, ndipo waswali.
I am your Lord. Very powerful scripture. So the scripture
Nilisema kama kuabudu au kuomba Mungu kuna uelekeo maalum.
you shall not make an idol,
Hii inamaanisha hili ni jiwe ambalo Biblia inalisema, na kutokana na Qur'ani kuchukua misingi wake kutoka katika Biblia, yani Torati, na inavitambua na kuviamini vitabu vya Torati, Zaburi na Injili katika Qur'ani.
set up a stone pillar, capstone to worship. And I remember in my research the Kaaba is a black stone. And people all over the world, Muslim all over the world, first that direction of that Kaaba whenever they are to worship.
Biblia haiwezi kudanganya. Siku nilipogundua andiko hili, niliendelea kuona Kaaba
Then I said, if worship has a specific direction, that means this is a stone that the Bible says and says God is the foundation in the Bible.
imetengenezwa kwa jiwe jeusi, na Yesu amelikataza jambo hilo. Biblia imekataza. Nilimwomba Mungu msamaha, anisamee dhambi zangu.
The Bible cannot lie.
Nililia kwa sababu niliwekeza maisha yangu yote kiswali mara tano kila siku, kuinama na kuinuka, nikiliabudu jiwe, sikujua.
The Bible cannot lie. So the word of God is true. The day I discovered this scripture,
Lakini sasa namshukuru Mungu kwa nuru na ukweli alionifunulia, kwa sababu Biblia imesema wamwabuduo halisi wa Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Jesus is God. That is when I discovered Kaaba made of a black stone. And Jesus forbids the Kaaba because it's idols,
Nitamwabudu Mungu katika roho na kweli.
capstones.
Unajua, Waislamu wanapenda kunukuu vifungu vya Biblia kuhalalisha Mtume Muhammad, lakini wanaogopa kunukuu kifungu hiki kuonesha uhalali wa uwepo wa Kaaba, kwa sababu kifungu hiki kinafunua dini ya Uislamu na nini au nani aliye nyuma yake.
Ask God for forgiveness. Forgive my sins. And I was crying because I committed my life bowing down to a stone. But I never But now, literally thank God, I can see the light of
Hivyo nimempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
the Bible
Yesu amesema katika Yohana 8:12 ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hataenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
I am worship I shall worship God in spirit and truth. You know, Muslims love quoting scripture to justify Prophet.
Na leo nimeipata nuru ya uzima. Muda huo huo nilipochukua maamuzi hayo, nilipata amani ndani ya moyo wangu.
But
Utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru.
they are afraid to quote this very scripture to justify the Kaaba because it is their
Yesu ni njia, kweli na uzima. Watu wa Mungu, umefika wakati wa kuijua kweli, wakati wa kutazama upya mioyo na vitu ambavyo tunaviamini.
because this scripture exposes
Mimi nimetoka katika Uislamu, wengi wananifuata, Wengine ni viongozi katika imani wakisema, ninahofia kuondoka, ninahofia kusema kile ambacho moyo wangu nakiona, moyo wangu unachokishuhudia.
their religion is and by some I am sacrificed to be my job. The word of God says in John chapter 8, verse 1, Jesus the speaker, I am the light of the world.
Hakika huyu Yesu anayemzungumza na wengi kuwatokea, hata nami ananitokea. Lakini nitaanzaje kusema katika jamii hii ambayo imeniamini katika Uislamu?
He who follow never
Familia yangu, maisha yangu, biashara zangu, misingi ya maisha imetegemea na imejengwa katika Uislamu.
but have and I be the light and the life.
Kumbuka ya kuwa ya dunia ni mapito.
Hallelujah.
Pamoja na hayo yote, bado unatakiwa kuchukua hatua. Mungu ameleta neema kubwa kukujulisha mahali unapoamini.
Islam deep love my heart.
Kama mtume ulionayo bado ameoa hata mtoto, kwamba mtume wa Mungu hapakuwa na njia nyingine yoyote ya kumsaidia mtoto hadi umuoe.
The conscience guilt has been destroyed. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but through me.
Mtume ambaye alioa hata wanawake wa maswahaba zake.
In John chapter 14,
Mfuasi wako katika imani aliyekufuata unaoa mke wake, ni uchafu kiasi gani?
13, you shall know and the truth shall set you free.
Hivyo umefika wakati wa watu kutazama wanavyoamini.
Then I said, glory to God.
Nakumbuka katika Uislamu tumekuwa na mafundisho mengi ya kuwajenga vijana kuwa na hasira ya kulipa kisasi, kuwa na hasira ya kuua, kuwa na hasira ya kuchukia wengine badala ya kujenga msingi katika ukweli na upendo.
I have found a friend in Jesus. I have found a brother in Jesus. I have found a father in Jesus. And forever I will continue. They will wonder.
Mungu akutie hekima, uyatazame maneno haya kwa kiwango cha ndani, kikaguse moyo wako.
Search all in the Bible, all through the ages, all through the ages, from the time of Adam, God has been speaking to men today.
Ni maneno yasiyo na lengo la kumkejeli yoyote, wala kumjeruhi yoyote, wala kumshambulia yoyote, bali ni ukweli na nuru ambayo natamani wengi waijue.
God has been speaking through the prophets. When you read Numbers chapter 12, verse 30, God has been speaking through prophets.
Maana nami nilikuwa huko, nilikuwa kiongozi, nimehudumu na kuishi katika imani hiyo kwa miaka mingi.
And when you read Deuteronomy chapter 18, verse 18 to 19, God has been speaking through prophets.
Mungu akutie nguvu, Mungu akutunze. Amen. Pamoja na kazi hii ya utumishi, lakini sisi ni mafundi ujenzi, kazi ambayo tunaifanya hata sasa, kazi ambayo tunaifanya kwa uaminifu mkubwa, tukitanguliza hofu ya Mungu mbele. Hivyo kama utahitaji huduma ya kujengewa nyumba, wapo wengi wanatamani kujenga lakini wamekosa watu waaminifu. Ndugu wamekula pesa zao, wasimamizi si waaminifu tena. Basi tunakukaribisha ufanye kazi pamoja nasi. Tumefanya kazi hii kwa muda mrefu, na ikiwa uko mbali, uko nje ya nchi, uko bara lolote, Amerika, Ulaya na sehemu zingine, unaweza kuwasiliana nasi na tukakufanyia kazi yako mkoa wowote kwa uaminifu mkubwa. Tunaweza kufanya kazi hii ya ujenzi tangu hatua za awali hata hatua za mwisho za finishing, tukakukabidhi funguo. Tunafanya kazi na yeyote, tunafanya kazi popote, mkoa wowote. Tunawakaribisha kwa ambaye anahitaji mafundi waaminifu na wenye ubora katika kazi. Pia kama utapata sadaka au mchango wako kusaidia huduma hii, tafadhali tumia namba hizi kwenye skrini hapa. Mungu akubariki sana.